La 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 la.
Naona mko kwenye msururu.
Wewe mla kuku?
Babu, vipi mzee wa kujinafasi? Mzee wa kujinafasi.
Hivi uko serious?
Yeah.
Yaani unaona unachokifanya uko sawa, si ndio?
Nipo sawa.
Kabisa.
Yeah. Mbona unaje bwana?
Na wazazi wako wanajua kabisa unasoma.
Na hata wanalipa.
Yaani imagine wenzako wapo wanajisomea kwa ajili ya ndoto zao baadaye, afu unawaambia mko kwenye msururu, yaani unawakejeli, una maana gani?
Kwangu mimi nimeona msururu, wewe unaona nini pale?
Nikwambie kitu. Pole sana my friend.
Asante.
Walio sidhani kama utatoboa.
Shatoboa mimi. Nimetoboa miamba.
Sawa, mtobo wa miamba. Acha wenzako tupambane na vitabu, wapanga foleni sisi msururu. Okay.
Je, unataka nitoboe nini tena kingine?
Okay, endelea na mambo yako.
Sawa. Kila mmoja atatoboa sehemu anakopenda kutoboa. Mimi nimetoboa sehemu ya kutoboa, tena ni ngumu zaidi. Na je, unataka kutoboa nini? Nimeshatoboa, maana naona msururu tu hapo.
Karibu. Ingia, geti lipo wazi. Shema.
Be.
Karibu sana.
Asante.
Karibu ndani.
Asante.
Leta nikupokee. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Hapa ndo nyumbani kwetu. Bila shaka unapafahamu.
Napafahamu vizuri.
Yeah. Vipi?
Poa.
Umeshakula au bado?
Nishako. Bana nasikia. Mimi sio mambo ndio yamenileta. Cha kufanya leta madaftari hapa nikusaidie mimi niondoke, muda umeisha.
Sawa, nilikwambia swala la homework. Ila sio homework. Bila shaka ni mtu mzima unaelewa. Shema,
Yaani mimi nikakuona wewe mtu mwenye akili. Sasa unanishikashika nini hapa? Wewe umeniita mimi nije nikusaidie homework. Au umeniita kwa mambo yako binafsi eti?
swala nililokuitia huku sio swala la homework wala nini. Ila hapa kitu kilikuwa kinanisumbua sana toka tukiwa huko shuleni.
Kitu gani?
Wewe ni mtu mzima nadhani. Unaelewa kila kitu.
Sasa mimi nitaelewa nini jamani? Kama uongee mimi naweza kuelewa kweli?
Sikia
Jamani, hebu niache. Hivi wewe umeniita hapa nije nikusaidie homework au kuna mambo mengine?
masuala ya homework ya nini achana nayo. Sawa, wewe ni mtu mzima, jiongeze basi. Sawa.
Yaani mimi ninavyokuonaga hivyo najua mtu mzima mwenye akili kumbe ni mpumbavu tu. Hebu niache huko. Yaani mwanzo ushaniboa, hebu niache mimi niondoke. Kwa hiyo ndio ulichonipia hicho? Ndio ulichonipia? Muone kwanza.
Edi, ni wewe?
Mateo, Mateo,
Ni wewe? Ni wewe?
ni wewe?
Umefikaje fikaje hapa?
Nikuulize, umefikaje huku?
Yaani unajua mimi nilikuwa na rafiki yangu. Tulikuwa kwenye harakati za kuzunguka zunguka, tukajikuta tumeshaingia katika jumba la miujiza hili. Tumesota sana kutafuta njia kutokea, angalau turudi chuoni, lakini hatujafanikiwa mpaka leo.
Mimi nilikuwa na Loveness huku. Tuna kama mwezi tangia tumekuja katika hili jumba, na Loveness kapotea katika mazingira ya kutatanisha, na mtafuta simuoni,
Yaani nimewaza sana na kuwazua, sijapata majibu.
na wanasema ni ngumu sana kutoka katika hili jumba. Tutafanya nini ili tuweze kutoka hapa?
Yaani nimewaza sana na kuwazua, sijapata majibu. Ni lipi nifanye ili mradi nijikwamue? Maana mimi pia rafiki yangu pia ashapotea. Simuoni, siko naye tena.
Tungefanya namna yoyote ile inavyowezekana tuhakikishe tunatoka hapa. Kumbuka kuna mitihani inakaribia kuanza chuoni.
Ya, ingependeza kama tungerudi chuoni kiukweli. Ni muda sana sasa hivi.
Nisikilize, kuna mahali mimi waga napata kujistiri katika hii chocho. Mimi na wewe tuungane, tufanye kila namna tutoke katika hili jumba. Cha kufanya, hebu twende.
Shema, nadhani unajua hilo swala naweza kuhangaikia juu yako. Please, naomba basi nibarikie hata kidogo tu. Nakupenda. Japo nibarikie basi hata kidogo please.
Mimi naogopa.
Usiogope, maana hiki kitu tunachoweza kufanya saizi hapa hamna mtu yote atakayeweza kujua, wala uko chuoni hatajua. Please. Sawa. Hata usiwaze.
Angalia. Unaona pale?
Ni kitu gani kile tena?
Mzee, hili jumba ameujiza yeye.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ule ni msimu?
Taratibu cha kufanya, Tembea, tusipige unyayo au tusifanye chochote kile. Sawa.
Good afternoon to you. Okay, today we are going to start basic computer, is it? In this course, for today's session, we are going to learn about two things. The first one is the meaning of computer, and the second one is parts of computer. So we have two units here. Understand that? The first one is, and the second one is parts of computer. Is it? So let's start with meaning of. Before knowing the meaning of computer, we need to know the word computer, how comes from. The word computer comes from the word compute. The word what? Compute. Compute, which means to calculate. Hello.
Please, sir, may I get in?
Where are you? Why you are coming too late?
I'm feeling.
You're feeling bad, so you may get in.
Thank you, sir.
Information processing what? Cycle. Input, process, storage, and Kusa and Shemaya. Stand up, please. All of you. What are you doing? I observed each and everything. Please go out. Wait me in the office. Now, let us proceed. Have you seen your colleague? Yes. Understand? This is bad behavior. One of the bad behavior. I always say that when you're in the class, make sure you observe and enter by laws. You are here to learn. Understand? Yeah.
Chuoni kwetu kuna mambo, chuoni kwetu kuna mambo, chuoni kwetu kuna mambo, chuoni kwetu kuna mambo, yani mambo, mambo, chuoni kwetu kuna mambo, yani mambo, mambo, chuoni kwetu kuna.
Mnajua kosa lilowafanya mje ofisini? Kosa ni nini?
Usumbufu darasani.
Mlikuwa mnasumbua darasani. Wewe kwanza tuanze na wewe. Umekuja kwa kuchelewa, namba moja. Na pili, ukasema kwamba unajisikia hauko vizuri, lakini darasani umekuwa na uzuri wa kucheza. Sababu ni nini?
Kosa yetu ni karatasi.
Ndio. Kwa nini mtupie karatasi?
Mimi pale kwenye kiti nilipokaa nikaangalia chini nikakuta karatasi, nikalichukua nikalisoma.
Ndio.
Baada ya kulisoma nikakuta limeandikwa Shemaya Mrushi, jina yake limeandikwa Shemaya afu Mrushie.
Unajua mwalimu mpaka anafikia hapo anakuwa anajua ABCDs. Kwa hivyo vitendo vyote mnavyovifanya Si kwamba mnamdanganya mwalimu. Mwalimu anajua, si mnanielewa? Na bylaws za chuo ziko wazi. Kujihusisha na vitendo viovu maana yake una riski kuendelea na chuo. Mnalitambua hilo?
Ndiyo.
Haya, mna utetezi upi?
Sasa mimi naomba unisamehe, hilo jambo halitajirudia tena.
Na wewe?
Mi mwalimu, naomba unisamehe, sitarudia tena, sababu ukiangalia mama yangu anaumwa, baba yangu mwenyewe maskini, hana uwezo wa kifedha, kwa nisamehe, nikiweza kufukuzwa hapa nitamuumiza baba yangu na mama yangu.
Sawa, mimi nimewaelewa. Lakini msamaha wangu unaendana na terms. Sawa, ambazo ni academic punishment. Cha kwanza, mnapaswa mhakikishe hili jambo halijirudii tena. Have you understand? Second, kwenye marks zangu make sure una excel marks za juu. Moja, uwe at least unapata kuanzia 12 mpaka 15 kwenye testi, na kwenye individual assignment and group assignment excel kuanzia 8 mpaka 10. Hiyo moja. Kingine, mtaniandalia kitabu kidogo ambacho kitadili na basic computer notes, ambao michoro inatakiwa iwemo, references zianzie 3 mpaka 5. Citations, in-text citation zinatakiwa zionekane. Na hii kazi mtaikusanya after 2 weeks. Unanielewa?
Ndiyo.
Basi nimewasamehe, niwatakie siku njema.
Okay, thank you sir.
Chuoni kwetu kuna mambo.
Oh. Brown. Yule si mtu pale.
Mateo, hivyo nafikiri hapa ndani kuna usalama kiasi hicho mpaka huyu binti akae hapa?
Na. Yule mtu bana, itakuwa labda hata tumekaribia nyumba za majirani, ameagiza atakuja kuchuma matunda hapo. Mimi sina, nakwambia sasa sikia. Ngoja nimuite. We binti. We binti. Binti.
We huyu mtu bana.
Si nimekwambia. Itakuwa tumekaribia kutoka ndugu yangu.
Nafikiri sikiliza, hata jogoo na kama wanawika hivi.
Tumeanza kukutana na raia. Hey. Yeah, of course.
Habari
Aweze akakujibu yule mtoto mdogo, si twende pale tukale hata matunda ndugu yangu. Enyewe hapa nina njaa kinyama.
Mateo.
Ah, mimi ndo nakwambia.
Haya.
Twende. Oya.
Mateo, nilikwambia
Kimenuka mwanangu.
hakuna usalama kiasi hicho mpaka umkute mtu hapa bwana. Hebu tuende bwana. Twende tuzunguke na
Ndio nimeanza kuelewa ndugu yangu.
Somo amepamba moto kweli.
Tunajua tunaelekea kipindi cha mitihani.
Ya, ni kweli. Ya.
Yes, nimekumbuka. Naweza nikakuuliza swali Rufei?
Bila kujali.
Hivi Brown na Loveness wako wapi? Maana ni wiki 2 sasa zimepita, haonekani chuoni. Si unajua tunaelekea kipindi cha mitihani. Sasa hivi zimepita wiki 2. Brown na Loveness hawaonekani chuoni. Unajua atakuwa na shida gani?
Heshima yako baba. Heshima yako mkubwa. Ndo kutoboa mwanangu. Yaani kwa hapo ulipo hapa sasa hivi ndo kutoboa. Ndiko unaniambia mimi kutoboa, sasa hivi ndo utatoboa namna hii. Big up. Tutaona mwaka huu.
Wewe umemwelewa? Dorotea, achana naye. Unajua hakuna eneo ambalo linakosa wakuda.
Kweli.
Ya, kila eneo lina changamoto yake.
Kweli.
Okay, kuhusu Loveness na Brown sina taarifa zao kwa sababu mimi mwenyewe najua ni wiki mbili sasa hawaonekani. Kwa hiyo kinachonipa shida ni kwamba hata mimi mwenyewe sielewi wako wapi.
Hujajaribu kumpigia labda kwenye simu yake?
Simu nimejaribu kumpigia ni kama wiki nzima nimepiga hapatikani.
Sasa watakuwa wameelekea wapi? Maana si unajua kipindi cha mitihani hiki na tunatakiwa tujiandae mapema.
Ni kweli. Unamfahamu Velo nani? Velo Mushi.
Yule mdada yule.
Sasa huyo nimejaribu kuongea naye kuhusu hilo swala, akaniambia alionana na mzee wake Brown na wakawa wameongea, lakini aliponidokezea mimi nikamwambia tuachane nalo tu, kwa sababu hatuna taarifa yoyote kama mwalimu atakuwa ametoa suspension kwao kwamba Loveness na Brown wasiwepo shule. Hizo taarifa hatuna. Kwa hiyo mimi nafikiri sikupe shida.
Hamna shida, lakini na wewe unatakiwa upambane. Si unajua tunaelekea kwenye mitihani.
Don't worry.
Sawa.
Sema uko vizuri.